Naona kuna shabiki mwingine wa Simba ambaye anaonekana kushikamua, anapiga fundo moja moja mdogo mdogo. Nafahamika kwamba Kagera Sugar muda mwingine utafsirika kama walimamewa, hivyo kitendo cha yeye kuja na mua ni tafsiri kwamba hivi ndivyo ambavyo wanaimaliza Kagera katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Bana, naona una fuko au sio? Alafu una mua.
Naamua.
Imekuwaje kwanza? Nini ambacho kinaendelea?
Kinachoendelea ni uwanjani, tuna jambo letu leo. Na jambo limeshaanza kuonekana kipindi cha kwanza, linaendelea kufanya kazi jambo letu. Tunarudi kipindi cha pili, tunapiga jambo la tatu, napiga tatu inakuwa mkono. Ni mwendo wa VPN connection, VPN connection. Inaitwa VPN connection. Huu ni mua. Huu ni mua.
Umefuata nini uwanjani mua?
Eh?
Umefuata nini mua uwanjani?
Huu mua. Ha! Miwa inauzwa na raha ya mua iwe na fundo, na uwanjani hapa nimekuja nao kwa ajili ya kustarehe kula mua.
Hii shughuli ya Kagera ile.
Eh?
Kagera wanalima miwa unajua.
Wanalima miwa lakini ndo burudani yangu mimi mua. Na raha ya mua ule mwenyewe. Sio ile miwa kwa wakati huo. Hebu angalia vizuri. Ni mua ambao nakula mwenyewe. Na mua lazima uwe na fundo. Na ndo huu sasa, huu ndo mua kiume.
Ukiangalia mmepigika game mbili tangu kuanza kwa msimu. Game na Prison, game na Ruvu hapa hapa kwenye uwanja wa Uhuru.
Hapa
Game ijayo mnakutana na wale ambao hawajapoteza mchezo hata mmoja.
hapa Utopolo FC.
Ai wapi pressure?
Nataka nikwambie mechi za Simba na Yanga huwa ukishakuwa na amani hupati tabu. Kwa kama mimi hapa nakuaga na amani. Nadhani kipigo kilichopita 4G wanakijua wao. Wasifikirie tumepoteza gemu mbili wakajua ni mteremko. Ameona juzi tumepiga mtu 5, leo hapa mtu kipindi cha kwanza kala 2, tunarudi tunapiga 3 zinakuwa 5. Ajiulize. Huyu mechi mbili kashafunga namna hii, mimi nitakuwaje? Mechi ijayo ni yeye, next ni yeye.
Walipumzisha mashine zao game iliyopita ile.
Kupumzisha mashine sio issue. Na sisi tuna bunduki. Sisi tuna bunduki AK47. Zikifumuka hizo babu, anapasuka mtu hapa.
Nakumbuka kuna game ambayo nafikiri ya 1-0, kabla ya game niliwahi kufanya interview na wewe, ukaniambia kwamba bwana, hii game tukipotea mimi
Acha ujinga. Acha ujinga.
unasemaje?
Acha ujinga.
Lakini mkapoteana. Game sasa hii hapa Jumamosi, ahadi yako ni ipi?
Hivi unaikumbuka hivi? Unaikumbuka?
Nakumbuka mlipoteana, alafu nikakutafuta ukasema a, nimekufananisha
Kweli? Hivi ilikuwa tarehe ngapi?
ya Morrison ile.
Ya Morrison, ya Morrison. Lakini Morrison yupo kwetu. Yuko Simba Morrison. Morrison yupi unamtaja wewe? Morrison yupi unamtaja wewe? Maana Morrison yupo kwetu na amefungiwa mechi 3. Morrison gani unamtaja wewe? Tukumbushane mwandishi. Ndugu mwandishi, tukumbushane.
Ndo Mambo yasiwe mengi. Tarehe 7 hapo kwa Mkapa.
Ni kesho kutwa tu. Imebaki hapo kwa Mkapa.
Ahadi yako ni ipi? Ahadi yako ni ipi?
Ahadi yangu ni ushindi.
Kama mtashindwa
Hakuna kushindwa, hakuna kushindwa. Neno kushindwa weka pembeni, lihold. Nimeshakwambia mpira wa Simba sasa hivi unaoendelea ni VPN connection. VPN connection. Kama una VPN huwezi kupata kinachoendelea duniani.
safari mdomo usije kwa kuponza, umeona isiwe tabu.
Ndio?
Usije kwa kuponza, umeona isiwe tabu.
Nizungumze hivyo. Wewe unataka niahidi nini?
Manake ulitoa ahadi alafu nikakutaitisha.
Unataka niahidi, wewe unataka niahidi nini? Wewe unataka niahidi nini?
Maneno hayo ya kwako.
Jamani, mimi nimekuambia na kuahidi ushindi au nikwambie ni goli ngapi?
Basi takutafuta, takutafuta.
Nikwambie goli ngapi? Nikwambie goli ngapi?
Ngapi?
Anakufa 3-0, alafu utanitafuta.
Au sio?
3-0.
Haya bwana.
Nashukuru Elia. Poa poa.